Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapeleka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kukaa sijui ukaanza kusearch sehemu zingine, zinakuwa zinakufikia taarifa zetu moja kwa moja ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini. Weka maoni yako pia kwenye upande wa comment. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, usiofu mtu wangu, niandikie unasikiliza taarifa hii kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, nimekusogezea update za kile ambacho kinachoendelea kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara. Haya ni mapya, yanazungumzia mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kati ya Haji Sunday Manara na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu sakata la Haji Sunday Manara la kuweza kudai kwamba Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiweza kumfanyia fitina hususan viongozi wa klabu hiyo. Hapa nazungumzia mwekezaji wa klabu ya Simba Bwana Mo Dewji na CEO, nazungumzia mwanamama Barbara Gonzalez. Unakumbuka press yake ambaye aliweza kufanya na waandishi wa habari kwa kuweza kuwalipua viongozi wa klabu hiyo kwa kitendo vyake vya kiovu ambavyo wamekuwa akiweza kufanya, huku akiweza kumshutumu vikali. Hapo nazungumzia mwekezaji wa klabu hiyo kuweza kutumia madaraka yake ya fedha vibaya kuweza kuwakandamiza viongozi wengine ambao wameweza kuwaondosha ndani ya klabu hiyo, huku akiweza kufunguka kwamba ameweza kuwafukuza wafanyakazi takriban 9, huku Haji Sunday Manara akiwa ni mfanyakazi wa 10 kuweza kuondoshwa hapo klabuni kwa kudaiwa kwamba anahujumu klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ambao anadai kwamba ameweza kuifanyia takriban kazi miaka 6 pasipo kuweza kupewa mkataba wa aina yoyote. Sasa unaambiwa kwamba Manara ameweza kuwafikisha katika yani kuweza kuwafungulia jarada mahakamani. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi pia na Mo Dewji. Tuanze kwenye upande wa Mo Dewji. Mo Dewji, unafahamu kwamba Haji Sunday Manara aliweza kudai kwamba Mo Dewji kupitia watu wake wamekuwa wakiweza kudukua simu za viongozi wa klabu ya Simba pamoja na simu yake, kitendo ambacho hichi kinakataliwa kabisa na nchi dunia nzima, kimekuwa kikiweza kuwatafuta wahalifu hawa wa kimtandao ambao wamekuwa wakiweza kudukua simu za watu kuweza kupata jumbe, wakati mwingine kuweza kufanya hata kuweza kudukua mabenki na nini. Kwa hiyo vitendo hivyo huwa vinapingwa sana, ndio maana kesi hii huwa zinakuwepo. Kwa hiyo anaenda kufungua kesi hiyo. Pia kesi nyingine ambaye anaenda kuifungua ni kuweza kufanyishwa kazi pasipo mikataba. Hapa nazungumzia sasa, hii itakuwa ni mahakama ya kazi kwa wafanyakazi ambao wanafanyishwa kazi pasipo mikataba ya waajiliwa wao. Kwa hiyo Simba Wekundu wa Msimbazi huenda wakakutana na lungu zito la kuweza kumlipa mamilioni ya fedha Bwana Haji Sunday Manara kwa kitendo hiki, endapo Wekundu wa Msimbazi pamoja na Mo Dewji kuweza kukutwa na hatia ya kuweza kushiriki kwenye vitendo vya kuweza kudukua simu za watu. Na unafahamu kama mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA pia wamekuwa wakiweza kulihimiza swala hili kwamba unapopata taarifa za watu waliotuma kama kwa namba hii wanatakiwa kuweza kuwaripoti. Kwa hiyo hiyo ni kesi nyingine. Huko kosa la pili ndio hilo la kuweza kufanyishwa kazi, na unaambiwa kwamba huenda likaweza kuwa kosti Wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kutokwa na kiasi cha fedha ambacho huenda labda wangeweza kutumia kwenye mahala nyingine. Mwanasheria wake ameweza kuthibitisha kuweza kufungua jarada hilo na kuweza kuomba Haji Sunday Manara, kama unakumbuka, aliweza kuomba ulinzi baada ya kuweza kuwalipua viongozi hao, huku akiweza kudai kwamba Mo amekuwa akiweza kutengeneza chuki na wafanyabiashara wenzie. Hapa nazungumzia Bakhresa mwenye kampuni yake ya Azam. Unafahamu kwamba Bakhresa pia ana kampuni yake ile ya timu ambayo tunazungumzia Azam FC. Kwa Hiyo ni kama hii ni vita ya kibiashara, na yeye ameweza kuifunguka Haji Sunday Manara kusema kwamba vita ya kibiashara ndio inaenda kutokea hapa. Kwa hiyo ategemea kuweza kupata update zingine, weka maoni yako kwenye upande.